Basi mwanangu.
Basi brother.
Ge simu bana.
Simu mimi ndo mawasiliano.
Ge simu, mawasiliano na nani?
Simu mimi ndo mawasiliano.
Oh, ge simu.
Hiyo
Wewe mfano. Hebu ge saa yangu hiyo. Leso ya nini? Mimi nataka saa.
nakupa brother.
Hiyo naleta. Changamka, toa. Toa. Ngoja nigee vitu vyangu mwanangu.
Vitu vya kwangu lakini brother.
Poa. Ah, poa jikatae. Kula kubwa. Kimbia.
Udugu, udugu, udugu. Oya jamani, udugu na kera, udugu na.
Wewe mwenyekiti.
Hey.
Ah.
Karibu.
Umefichwa ndani?
Ah, nipo tunamalizia malizia kazi hapa mara moja.
Mwenyekiti, mambo yako bwana.
Karibu bwana ndugu yangu. Mambo gani ndugu yangu?
Ah. Yaani napiga simu, piga simu nyingine haipatikani, nyingine inaita haipokelewi.
Eh. Ah, karibu tukae.
Kisa nini ndugu yangu?
Ah, si unajua labda masuala ya mtandao tu ndugu yangu.
Watu tuna mashida kibao.
Karibu sana. Nisameheni wananchi wangu.
Yaani mwenyekiti unafeli.
Nitajitahidi. Nitaweka mambo sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Mambo yanaenda lakini.
Ah, salama.
Majukumu.
Ndoa haya tunayo.
Ah, mwenyekiti unazidi kung'aa.
Maisha magumu haya, anasema ndugu yangu unazidi kung'ana ng'ana nini ndugu yangu?
Ah, nyinyi si mpo kwenye kitengo cha hela bwana.
Kuna nini? Kuna kitengo gani cha hela hapa?
Wewe mtu akipatikana wa blaki lazima upate kahela, akipatikana naenda kuuza ng'ombe mnadani unapata kahela. Lakini sisi mwanangu mpaka ugangamale.
Ah,
Acha tu ndugu yangu.
unajua nini? Hizi ni kazi tu, hamna hela yoyote.
Sasa mwanangu, mwenyekiti sasa nataka mniambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwa nini mwanangu upokei simu afu upatikani? Kuna shida gani?
Ile simu nyingine imezima, hiki cha natumia kiswaswadu. Alafu nilikisahau ndani. Si unajua nilikuwa niko busy.
Ukawa unatumia kasimu kadogo.
Ndio nikawa natumia kasimu kadogo. Na wewe vipi? Wewe shida nini, mbona unataka kupitiza mpaka nyumbani kwa watu? Una shida gani? Eh? Kwanza punguza pressure, hebu punguza pressure. Mbona hema sana?
Mwenyekiti wameni.
Wamekufanyaje? Wamekufanyaje? Wamekuu nini?
Wameniibia.
Wamekuibia nini? Hebu tulia kwanza, punguza pressure. Hebu niambie kwanza, nani amekuibia? Umeibiwa na nani?
Kuna kijana mmoja fulani hivi mrefu mrefu, ana manywele kama huyu nani huyu Bob Marley, ni refu hivi na manywele marefu.
Ah! Ana marasta?
Eh.
Hata mimi ameshawahi kuniibia huyo.
Jeusi.
Mrefu hivi.
Eh, jeusi limeniibia.
Na mimi ashawahi kuniibia.
Hebu subiri kwanza mwenyekiti. Unataka kuniambia na wewe alikuibia?
Wewe kijana.
Eh.
Alinikaba huko barabarani.
Mwenyekiti, mimi naona nikuache na wananchi wako mtamalizana nao. Yaani hadi serikali inaibiwa. Ah, mmeisha.
Bwana nimsikilize kwanza mwananchi wangu.
Ehe.
Tutaonana baadaye au utanipigia sasa hivi nimeshakaa na simu karibu.
Haya, hamna noma.
Haya, karibu sana.
Eh.
Karibu ndugu yangu.
Huo ndio uongozi.
Hamna shida, hamna shida mzee wangu.
Nikwambie nini mwenyekiti, kama serikali tu yenyewe inaibiwa?
Mimi kweli aliniibia, lakini kwa sababu aliniibia ya serikali yeye mwenyewe anajua, mimi najua na wewe nitamkamata. Ila kwa sababu wewe mwananchi wangu, ngoja nimpigie kijana hapa simu, nikamkamata wewe mwenyewe ukiwa unaona. Si unanielewa kijana?
Ndio.
Eh, ngoja nimpigie hapa simu mara moja, tuende.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kunihakikishia vitu vyangu vyote nitavipata?
Baada ya kumkamata itajulikana. Na ndipo atakapoanza kujifunza sasa nguvu ya serikali ya mtaa, na ndo atakapojua kwamba kumbe tunafanya kazi. Halo. Eh, afande. Kwema? Salama. Sasa nilikuwa nakuomba mara moja ofisini hapa chap chap na haraka, kuna kazi tufanye. Eh. Haya, sawa sawa, bye.
Ngoja tumsubiri aje.
Udugu, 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 udugu. Oya jamani, udugu na kera.
Hodi mwenyekiti.
Karibu sana afande.
Aisee, asante.
Aisha, karibu sana.
Safi, habari sisi?
Nzuri ndugu yangu.
Safi. Aisee kwema. Mzima upo? Aha, mwenyekiti, nimeisikia wito si?
Ah, bwana ndio nimekuita.
Ndio.
Na shida mwananchi wangu mmoja hapa kafanyiwa uhalifu huko. Ameibiwa. Sasa nataka tukamtafute huyo mtu. Nimeshapewa location yake. Sawa afande?
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Lakini unafahamu kabisa kwamba nimefanya kazi zako nyingi, lakini kwenye swala la malipo mizunguko ikawa mingi sana mwenyekiti wangu, nalifahamu hilo. Kwa hivyo basi, malipo kwanza, kazi ndio inafuata.
Sawa, mimi nimekuelewa. Haina shida, usiwaze kuhusu swala hilo. Taliweka sawa.
Sawa mwenyekiti, umesema kwamba utalifanyia kazi. Na mimi ni mtu wa kazi na sina hela. Kwa hiyo nipe hela nikafanye kazi.
Unajua nini afande? Sisi napaswa tuwe wazalendo. Nafikiri hata wewe mwenyewe ulienda jeshini kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Malipo yapo tu. Mimi nitakulipa kwa sababu hakuna kazi inayofanywa bure. Sawa afande?
Sawa mwenyekiti, umesema kwamba pesa ipo.
Ndio.
Na mimi ni mtu wa kazi.
Sawa.
Siwezi kuacha kazi na ingali sina pesa.
Ndio.
Kwa hiyo nataka pesa na kazi yako ifanyike. Tumeelewana mwenyekiti?
Nimekuelewa afande.
Basi twende tukafanye kazi.
Sasa mimi sasa hivi hapa naenda kushughulikia swala lako la hela. Wewe utaongozana na huyu.
Aha.
Utaniletea huyo mtu.
Basi mwenyekiti, hilo limeisha.
Basi hamna shida.
Ah, nashukuru sana.
Kazi njema. Haya, atakushughulikia bana.
Halo, twende.
Udugu, udugu, udugu. Oya jamani, udugu na kera, udugu na kera. Oya jamani, udugu na boa, udugu na boa. Oya jamani, udugu ni kazi sana. Oya jamani, udugu sitaki. Hawa vijana vinasa sauti, wanapenda umbea tu, kazi hawataki, hawana gasiri yao, sije wapa siri yao, hawana gasiri yao, sije wapa siri yao.
Yes, ndio huyo hapa aliyeniibia vitu vyangu.
Wewe muone kwamba kajipanga na anapanga hapo.
Ah, we mkamate, mimi nahitaji vitu vyangu na mwenyekiti kanihakikishia vitu vyangu nitavipata.
Ni kwamba hivi, mimi ni mtu wa kazi. Hamjanilipa pesa, mnataka nifanye kazi. Mkamate mwenyewe sasa.
Da. Ah. Takufuata.
Kwa hiyo nimekukaba hujasikia au sio? Ah, vua na viatu, vua viatu, vua viatu. Ah, kimbia.